Mchezo umetamatika, tulikuwa shuhuda Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma kamera Director Runde. Young Africans akitakata kule Mwanza, uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza, akimfunga Pamba Jiji Football Club mabao 3-0. Nipo na Mandara Simba na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba. Mandara, umeitazama Young Africans, watani zenu wa jadi, kwa mechi hizi za karibuni wanashinda shinda tu mabao mengi mengi. Leo mabao 3, bwana harusi Stephane Aziz Ki anaingia kimiani mabao 2. Mchezo umetazamaje? Dakika 90 zilikuwa za namna gani Mandara?
Kwanza wala hatushtuki na matokeo yao jiboost.
Jibusti tena.
Hatushtuki na magoli yao jiboost. Hatushtuki na ushindi wao wa mipango. Hatushtuki sisi. Sisi tunachokijua, sisi tunacheza ligi kuu, na sisi tunachokijua ili niwe bingwa lazima nishinde mechi zangu 10 zilizobaki. Na mechi 10 mbele zilizobaki, mechi 10. Mimi sichezi dabi, sina dabi. Mimi nina mechi 10 tu zimebaki mbele, na hizo mechi lazima zote nishinde, mdogo wangu. Na mtu amini. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Sisi hapa tunavyolalamika hivi watu wanatuonaga hatuna akili.
Wana Simba
Sisi tunavyolalamika kuhusu mipango inayofanyika wanatuona hatuna akili. Lakini lisemwalo lipo. Wewe chunguza kama mtu wa kubeti, ukiangalia kwenye kampuni za kubeti, asilimia kubwa mechi za Tanzania za ligi haziingizwi siku hizi. Kwa sababu inaonekana watu wana wasiwasi na baadhi ya mechi zetu. Wasiwasi ndo kama ule.
kuna wasiwasi tena
Wasiwasi unaonekana bwana. Timu imeanza kucheza vizuri, Pamba ilianza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, ilicheza mpira mzuri, inatoa ushindani, unaona kabisa uwanjani kuna ushindani, ligi inachezwa. Kipindi cha pili almost inaanza mpira pia unaona kipindi cha pili. Baada ya kufanya zile sabu tu wachezaji watatu walivyoingia walivyokuja na maelekezo tu, basi na mpira ukabadilika pale pale. Mpira ukabadilika pale pale. Ila sisi hatushtuki, sisi hatuwazi, sisi wala hatufikirii. Tunachokijua tushinde mechi zetu 10 tu zilizobaki. Kama tutaposhinda mechi 10, kama Yanga atafaa kuwa bingwa atakuwa.
kama Yanga?
Kama tukishinda mechi zetu 10, kama sheria itamruhusu Yanga awe bingwa awe, tutamruhusu awe bingwa.
Mbona kama mapema?
Mimi nikishinda mechi zangu 10, sinakuwa na pointi 30.
Mbona kama unatangazia Young Africans ubingwa ili hali bado hujacheza?
Nimesemaje mdogo wangu, wewe unanielewa? Nimekwambia mimi nimebakisha mechi 10 za ligi. Mechi 10 zote nashinda. Na yeye Yanga akishinda mechi zake zilizobaki, kama atastahili kuchukua ubingwa achukue. Kwa sababu mimi nikishinda mechi 10 na kuwa na pointi 30. Nikijumlisha na pointi nikopo nazo hamna timu itanifikia kwa pointi. Kwa hiyo mimi focus yangu kwenye hizi michezo 10 iliyobakia, nashinda mechi zote. Na katika michezo iliyobaki mimi dabi yangu ipo kesho na Coast.
Simba na Coast.
Simba na Coast ndio, yani kama hujui timu tunayoogopa sisi kwenye ligi kuu ni Coast Union peke yake, sio timu nyingine. Ndio timu pekee kwenye ligi kuu na Azam, kwa sababu Azam mshamalizana naye. Ndio timu pekee iliyobakia katika mechi 10 iliyonipa mimi challenge uwanjani.
Mandara, dhamira yako unayo. Wiki iliyopita ulisema Young Africans tunacheza mechi zao. Dhamira yako bado unayo? Bado unacheza mechi za Young Africans?
Unajua kuna kitu unashindwa kukielewa mdogo wangu. Ninavyosema tunacheza mechi zao, kwa hiyo kuna mechi yao sisi na wao tarehe 8. Kwa hiyo ndio mechi ambayo tunaicheza, si mechi yao ndio hiyo. Na ndio maana nimekwambia kuna mechi zimebaki 10, hatuwezi kuiacha hata mechi moja. Kwa hiyo ile tafsiri kama mjeelewa, tarehe 8 nacheza na Yanga, Yanga anampiga na shughuli za kupoa hakuna. Sikiliza mdogo wangu. Sisi tunajua katika hii ligi kuna watu wanacheza mechi za kirafiki ndani ya ligi kuu.
Mandala.
Ndani ya ligi yetu kuna watu wanacheza mechi za kirafiki ndani ya ligi kuu. Hii ligi kuna watu wanacheza mechi za kirafiki. Naamini rais injinia ni rais mwelevu na ana nia nzuri na ligi yetu. Lengo lake vilabu vipate pesa, vijue kujiendeleza na kusajili vizuri. Lakini huyu mtu anomsujudia huyu mtu hana nia njema na ligi yetu sisi hapa, mdogo wangu.
Engineer S.
Sio injinia, mwekezaji wao.
GSM.
Hana, yani kuna kitu nataka nikuulize. GSM kaidhamini Young Africans, anatumia kivuli kwamba yeye ni mdhamini, lakini sio mdhamini, yeye ni mwekezaji. GSM kadhamini timu ngapi hapa Tanzania?
Timu 8.
Timu 8. Ushawahi kumuona akasimama anakuambia Namungo bingwa? Haribu GSM alishawahi kusema Namungo bingwa? Sikaidhamini. Kwa nini aseme tu Yanga bingwa? Yanga bingwa. Lengo lake kwamba yeye kawekeza Young Africans.
Biashara zake haziwezi kwenda mpaka Yanga ifanye vizuri. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri vipi? Ndio haya mambo unayoyaona. Sasa tumelishtukia. Tunamuomba rais wa mpira Karia, msimu ujao hatutaki kuona hiki kitu kitokee. Mdhamini mkuu wa timu fulani hadhamini timu zaidi ya moja. Kama Mo abaki na timu yake Simba, kama GSM abaki na timu yake Yanga. Naamini kuna makampuni kibao wanataka wadhamini vivilabu vidogo vidogo vipate maendeleo. Tabora, unaijua Tabora?
Najua bwana.
Imedhaminiwa na GSM ile? Haijadhaminiwa. Ina wachezaji wakubwa wamesajiliwa kimataifa, lakini hamna GSM wala nini. Tusitumie kichaka hiko, tusitumie kichaka. Na ili onyo bado mdogo wangu, ili onyo nalipeleka kwa wachambuzi wote. Tena ifikishe, waambieni wachambuzi. Wachambuzi wanakwambia Simba ni underdog kwa Yanga. Ukimwona mchambuzi anakwambia Simba ni underdog kwa Yanga, anaitukana nchi yetu Tanzania. Wachambuzi wanalizalilisha taifa. Huwezi
Kwani SportPesa pesa ngapi? Sport Pesa.
nini?
Sport Pesa.
Swali zuri. Wangu peni elimu basi kidogo. SportPesa ni mdhamini, na ndio maana nimekuambia kauli moja. GSM anatumia kichaka cha udhamini, yeye sio mdhamini, ni mwekezaji. Unanielewa lengo langu ni nini? Mdhamini anaruhusiwa kudhamini timu hata 100. Mdhamini anakaa kwenye timu nyingi, hajaingia 100. Mwekezaji ni yule, yani tunapoongelea mwekezaji hana asilimia zake katika klabu kama unavyomuona Mo. Mo anajulikana yeye ni mwekezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo biashara zake zote zipo Simba Sports Club. Ndio GSM. SportPesa ni mdhamini kama unavyomuona Azam. Azam hadhamini klabu. Azam yeye ana haki ya matangazo. Lazima muelewe shida ya mashabiki wa Tanzania hawajaenda shule, elimu ndogo vichwani. SportPesa ni mdhamini, ndio maana anaweza kudhamini timu nyingi, lakini kwa nini tunampigia kelele GSM? GSM yeye ni mwekezaji pale Yanga, na ndio maana anaweza akasimama haribu GSM, anakwambia Yanga bingwa. Wewe ushamwona kumuona boss wa SportPesa anakwambia Yanga bingwa? Jibu, ushawahi kuona? Hawa anakwambia Everton bingwa. Hawa anakwambia Namungo bingwa. Ushawahi kuona? Lakini haribu GSM anasimama Yanga bingwa kwa sababu yeye ni mwekezaji. Na ndio maana tunampigia kelele.
Mandala mlimsema sana, mwisho wake Young Africans Mwalimu Amdi leo ameanza kipindi cha pili, ameingia Jonathan Ikangalombo. Ali Shaban Kamwe msemaji wa Young Africans amesema ni bomu ambalo linakuteguliwa tarehe 8. Leo bomu limewekwa. Jonathan Ikangalombo, umemtazamaje Mandala?
Mchezaji wa kawaida sana. Yaani yule anataka kukuchezesha wewe pembeni, wewe unamshinda. Sikiliza, mchezaji anaojua achukui muda. Umeona Mwenda katoka timu bora. Mwenda katoka timu gani? Simba Sports Club, chuo university. Alipofika Yanga alikaa benchi. Patrick Mwenda alikaa benchi. Moja kwa moja kaklika anacheza mpira. Yule mpaka kapepewa, kapepewa, kapepewa ndo kaingia leo. Leo hata pasi hazieleweki, unasema mchezaji.
Ikangalombo huyo.
Kama mchezaji angeanza moja kwa moja, Mpanzu alisubiria muda. Wewe Mpanzu unaona anasubiria. Yule kwa anakaa benchi anaanza Mpanzu. Huko alipotoka leo anakaa benchi anaanza Mpanzu.
Wewe unamzungumziaje Ikangalombo?
Kwa kawaida hamna mchezaji. Hamna mchezaji pa kawaida sana. Yaani wewe yule ni mchezaji wa kawaida, nisikilize. Yaani yule ni mchezaji wa kawaida, uniwekee yule pa, umemuona yule? Yule pale na Ipe bwana, nimchukue Ipe.
Mweke nani?
Yule Ikangalombo na Ipe, bora Ipe mara 100. Ataniofa kitu ninachokitaka.
Mandala.
Nakwambia Ipe mara 100 ataniofa kitu ninachokitaka. Sio yule. Mchezaji hana akili ya mpira, anaenda kwenye kikona, kwenye kibendera anapola mipira kirahisi. Uje usifie ujinga. Wamezoea kusifia ujinga. Unafikiri bila GSM Dube angekuwa na goli mbili tu hapo?
Bila nani?
Bila GSM Dube angekuwa na goli mbili.
Una maana gani Mandala?
Bila GSM huyo sijui nani huyo Mzize kwa na goli moja tu kwenye ligi. Magoli hayajibusti. Magoli hayajibusti, so amepost hiyo picha hajibusti.
Yanga Yanga Afrika.
Wanajisifia hapo kwenye gorofa wanajibusti. Magoli hajibusti, sisi tunajua huu msimu ujao kazi wanayo. Tunamshtakia Karia, tunashika TFF, tunashika Kidedea, kazi wanayo msimu ujao.
Ubaya ubwela.
Zebadi zibaki, kazi wanayo. Tushashtukia kitu wanachokifanya. Hatuwezi
Simba dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Mchezo wa kwanza mlitoa sare katika dimba la KMC Complex 2-2. Mnaenda kucheza mchezo huu ili hali Mandala mnaingiaje? Maana Simba mlipoteza, mmetoa sare alama moja mkachukua. Mchezo dhidi ya Coastal Union, kocha wa Coastal Union wana Mangush Juma Mwambusi.
Naenda tu kuchukua pointi zangu tatu narudi zangu. Dogo, nimebakia na pointi, nimebakia na mechi 10. Katika mechi 10 kufanya tatu, bingwa halali hawezi kutolewa makundi. Bingwa halali hawezi kutolewa makundi. Simba toka achukua ubingwa akacheza klabu bingwa hajawahi kutolewa makundi.
Huyo ndio bingwa halali. Bingwa Abuba hawezi kwenda kokote. Yanga ubingwa wake wote Abuba. Ndio maana miaka 27 kaza robo finali moja.
Mandala mbona maneno yanakutoka sana Mandala.
Nisikilize kwanza nikupe elimu. Sio maneno, kwanza nikupe elimu basi kidogo. She. Sisi hapa tupo next level. Do you understand the next level? Yaani Simba sisi tuko next level. Kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ni next level, sisi tupo. Kwa sisi kuchukua ubingwa ni mabingwa halali. Simba tunatafuta ubingwa halali, hatutaki ubingwa wa magendo.
Ubingwa magendo kina nani Mandala?
Simtaji mtu jina. Sisi tunatafuta ubingwa halali, sio wale wanaochukua ubingwa wa magendo. Sisi Simba sasa hivi ni M23 waasi, hatuna undugu, hatuna urafiki.
Ah. Ndio imekuwa hayo tena.
Nisikilize. Sisi hatuna undugu kwenye ligi, hatuna familia, hatuna urafiki. Sisi kama waasi M23 ndo sisi hapa Simba Sports Club.
Umeliona tizi la Coastal Union?
Kwa sisi hatusumbui, hatuna familia sisi. Sisi hatuna familia. Sasa ndugu zetu wana familia, familia zao za Kichaga wanasaidiana kwenye matatizo. Maji ya kooni wanaingizwa sabu mbili tayari shughuli hamna. Leo ni kwa kooni leo. Leo kooni baada ya kuingiza sabu tatu mabadiliko yakaanza. Shughuli yako inaisha mapema. Leo shughuli inaisha mapema, ila Mungu yupo na naamini Rais Karia atalifuatilia hili jambo. Msimu ujao kila mtu adhamini timu yake. Naamini Rais Karia msikivu na mpokea maoni. Hiki kitu atatupokea. Sisi wana Simba hatuna nia mbaya na Rais Karia, wala hatuna shida na TFF. Sisi shida yetu kila mtu a play part yake. Najua Rais Karia lengo lake timu zizaminiwe ziwe na ubora, kila mtu asajili. Lakini huyu mtu ana nia njema na ligi yetu sisi.
Maliza na chochote Mandala.
Wana Simba sisi hatuna dabi, sisi tuna michezo 10 iliyobakia. Kwa hiyo si lengo letu ni kutafuta pointi 30 kwenye ligi. Tukishamaliza kushinda michezo yetu 10, tutaulizana mwisho wa ligi. Hatuna dabi, sisi tuna dabi na National Hahari wakubwa wenzetu. Sisi Yanga sio dabi. Sio, yani Yanga haiwezi kucheza dabi na mimi.
Kumbe ni nini?
Nisikilize, mechi tu ya kawaida ni kama tunacheza na Ruvu Shooting. Yaani sisi tunacheza na Kagera tu hapo tarehe 8 kama unavyoona tunavyocheza na nini na Namungo, ndio pale tunapokuja kucheza nao sisi.
Unakutazama usije kala mkono Mandala.
Na nakwambia sisi hatuna dabi, Yanga ndio wana dabi na Simba. Ila sisi hatuna dabi na Yanga kwa sababu Afrika Mashariki, East Africa, sisi ndio tumecheza mechi kubwa kuliko timu yoyote hapa kutoka ardhi ya Tanzania. Hamna timu yoyote iliyocheza mechi kubwa duniani ambayo mechi imemleta mpaka Arsene Wenger hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tushacheza mechi kubwa na ndio maana hata mechi Yanga sisi tunaona kama Arsenal. Mimi Yanga kinifunga kama vile imenifunga Kagera.
Ah, Mandala.
Yanga nikifunga nimefunga JKT.
Rudia tena.
Yanga kinifunga kama imenifunga Kagera Sugar. Na Yanga mimi nikifunga nimemfunga JKT. Kwa hiyo mimi na Yanga nacheza mechi tu za kawaida. Hatuangalia anaofuata nani, sisi tunafumba macho tu. Kwa mimi ngo sijui kama tarehe 8 kuna mimi na Yanga. Mimi hapa sina ruvu. Kumbe kuna mechi na Yanga, nyinyi ndio mmeniambia waandishi. Sijui kama kuna dabi tarehe 8, si dabi. Sasa hatuna dabi.
Nakushukuru sana Mandala.
Nashukuru.